Mtazamaji, polisi katika eneo la Kirinyaga wamemkamata mmiliki wa baa iliyouza pombe ambayo imewaua zaidi ya watu 10. John Muriithi Karaya alikamatwa hii leo huku wapelelezi wakiendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo ambalo pia limesababisha watu kadhaa kupoteza uwezo wa kuona. Hata hivyo, wakazi wa kijiji hicho wanawalaumu maafisa wa polisi kwa kuchelewa kuchukua hatua haraka. Brenda Wanga na taarifa hiyo.
Ni usiku wa manane na baa ambayo iliuza pombe iliyowaua zaidi ya watu 10 na kusababisha wengine kadhaa kupoteza uwezo wa kuona inateketea. Wakazi wenye ghadhabu wakichukua sheria mkononi mwao na kuteketeza eneo hili. Hakuna chochote kilichookolewa katika juhudi za wakazi wa hapa kukabiliana na chanzo cha masaibu yanayowakumba.
Wamepoteza macho, wengine wako hosi, wengine wamekufa. Kwa hivyo tumekasirika sana. Kama ni watu, kama ni mapolisi tuondolewe wote, tuletewe wengine na machifu tuchenjiwe, hata maendman hatuwataki.
Siku moja baada ya mkasa huo, mshukiwa mkuu ambaye ni mmiliki wa baa hiyo alikamatwa na maafisa wa usalama, huku uchunguzi kuhusu jinsi pombe hiyo iliyokuwa na kemikali ya ethanol ilivyouziwa wateja ikiendelea.
Gũcina haha na nĩngũrĩtie.
Mshukiwa huyo kwa jina John Muriithi Karaya anatarajiwa kufikishwa mahakamani.
Hii ni kama usiku na mchana, what we are seeing here. You cannot say at kutakuwa na technicality nyingine tena baadaye, because this is obvious. Yeah. Ameua in the first place, ameua.
Kukamatwa kwa Karaya kunajiri huku wakazi wakilalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi na machifu kwa kutochukua hatua licha ya malalamishi ya mara kwa mara kuhusu baa hiyo.
Serikali hakuna msaada, manake kama wana msaada hapa Kangai wangekuwa hapa, wangekuwa mendiri na yeye.
Walionusurika wanasema baa hiyo imekuwa ikiendelea na shughuli hizo bila wasiwasi wowote, mmoja wao akitueleza yaliyojiri siku hiyo.
Wakati tulikunywa hiyo pombe juzi, mimi katika mwili yangu nilisikia vibaya sana. Nilisikia kama mwili yangu haiwezi tembea. Juu hadi niliokotwa hapo kwa barabara karibu na geti yangu. So hiyo pombe ilifanya mpaka maini nikasikia kitu huku ndani na nikahara sana.
Watu wengine 6 waliokunywa pombe hiyo wanaendelea kupokea matibabu hospitalini, wanne miongoni mwao wakiwa wamepoteza uwezo wa kuona, wengine wawili wakihitaji kupewa hewa ya oksijeni. Maafisa wa serikali wakisema waliofariki kufikia sasa ni watu 10, wanne wakiaga dunia leo. Maafisa wakuu wa mamlaka ya NACADA waliofika katika eneo la tukio wameapa kuendelea na vita dhidi ya pombe haramu.
We've established that the drink that was drunk was illicit, and the samples have been taken to the government chemist to verify the contents therein.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.